Tumerejea tena na tunaelekea sasa mkoani Tabora ambapo tunaarifiwa kwamba mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo zimesababisha kaya nyingine 28 wilayani Uyui kukosa mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua hizo. Katika kijiji cha Kasisi A, mvua hizo zimesababisha nyumba 10 kubomoka kabisa na mazao mbalimbali ya chakula na biashara yaliyokuwa mashambani nayo yameharibika. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaarifu zaidi.
Hawa ni baadhi ya wahanga ambao hivi sasa wanalazimika kuishi kwenye mahema bila kujali umri, jinsia na koo zao kutokana na maafa yaliyowapata, huku wakipata mlo mmoja kwa siku kwa kukosa chakula cha kuwatosha.
Mwenye kaya hii nani?
Wahanga hao wanaomba msaada wa kupatiwa makazi mengine na chakula ili kunusuru maisha yao ambayo hivi sasa yapo hatarini.
Kutusaidia tu kutupatia eneo la kukaa, eneo zuri ambalo haliwezi kulowa na maji. Ndio tunahitaji.
Waongezewe hizi turubai, alafu na msaada wa chakula wangepata, maana karibu anakula mlo mara moja tu tangu asubuhi.
Kusaidia mweketa manani mahema, alafu na sehemu ya kukaa ikawa nzuri, sehemu ya kuchungia ng'ombe tukawa sehemu nzuri, chakula sikaletwa, ndio itakuwa safi.
Sio binadamu tu wanaopata adha hii, lakini pia hata mifugo kama mbwa wanalazimika kuishi kwa tabu kutokana na kukosa chakula. Afisa mtendaji wa kijiji cha Kasisi A, Omar Nasoro, amesema mafuriko hayo yanasababishwa na kutapika kwa mito inayojaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ya mashamba yaliyoathirika ni kama hekari nyingi tu, lakini pia kuna mahindi kama hekari 96 hivi, kuna karanga hekari 32, tumbaku hekari 11, viazi hekari 15, alizeti hekari 1, uwele hekari 1 pia, lakini pia mpunga hekari 1, lakini pia palikuweko na kuku wanane pia waliweza kufa kwenye mafuriko haya hapo.
Diwani wa kata Ilolangulu kulikotokea mafuriko hayo, Mohamed Linso, ameiomba serikali kuwasaidia wananchi hao haraka iwezekanavyo.
Kwa sasa changamoto kubwa, hawana chakula, mazingira kama jinsi ulivyoyaona. Ni kushukuru kwamba mna mpango sasa wa kuhakikisha hawa watu wanapatiwa maturubai. Ni kuombe sana, ikiwezekana yafike kwa haraka ili tuweze kunusuru hali ya wananchi wetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tabora Uyui, Saidi Ntahondi, amesema maeneo mengi ya wilaya hiyo yamekumbwa na mafuriko na wengine wameshindwa kufikiwa kutokana na barabara na madaraja yanayowaunganisha na maeneo mengine kuharibika vibaya.
Lakini kwa ujumla maafa kwenye wilaya ya Uyui ni makubwa sana. Hii hali mnayoiona hapa ni ndogo kulinganisha na maeneo mengine. Kuna maeneo kitongoji kimoja kimepoteza zaidi ya nyumba 100, kingine kimepoteza nyumba 200 mpaka 300. Kuna pengine hata wataalamu wameshindwa kuvuka. Kwa mfano Loya wameshindwa kabisa kufika kwenye hayo maafa. Maafa ni makubwa sana, na tulichofanya kama wilaya tumepeleka taarifa kwenye mamlaka za juu ili waone namna ya kutusaidia. Sisi kwa level yetu ya kawaida tumeamua kufanya utaratibu wa kununua maturubai ya aina hii ili tuweze kuyasambaza kwenye maeneo yenye maafa makubwa.
Kutoka Uyui Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.